Hi, hi, story time, time for our stories. Yes. How I ended up in a children remand center for almost 3 good months. Me and my younger brother. I was 12, I think, and my brother was 7. So this is what happened. Kitambo, I was a thief. I was a very big innocent thief. So I used to steal money from my mother's bag, steal money from my neighbor's bags, and I was very innocent, so they could not, hawangenishuku. Hiyo kunishuku, they couldn't suspect me. So there is one time I took around 900 shillings. And you know, if you're in class, I was not 12, I think I was 11. I was 11 by then. So nilienda kwa nyumba ya jirani. That my jirani, she used to sell bananas in large quantities. Sasa alikuwa akienda huko Sondu, ana wero Sondu, then he brings them back to Kisumu and then he sells them around for a whole week. Hiyo ndio alikuwa akifanya, anauza wiki mzima anaenda, anauza wiki mzima anaenda. So there is this one time this woman trusted me with her kids sana. Si nakwambia I was very innocent. I was very innocent. So I used to know where she keeps all the money, where she keeps the coins, mahali pesa za chama zinaekwa. I used to know kila kitu. Na I was in class 4. Was I? I was 10. I was in class 4. Yeah, I think. Sasa siku moja huyu mama alienda akaleta vitu zikakuja akauza. Na kumbe this day alikuwa ana complain pesa zina miss, but sasa mimi hazinishuku juu mimi I come from school at 3. Nimetoka shule naenda kwake. Namsaidia kuosha vyombo, naosha watoto wake. This one was hard. Hii siku niliiba 900. 900 juu nilipata ameweka 200 200. So nilikuwa natoa toa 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 toa. I took 900 and then the next thing I did, I took my younger brother, ja online business, Nicholas Omondi. And then we went to Tuskys, the famous Tuskys. Tuskys was Tuskys. And then there was a certain corner they were selling kids' toys. We had some beautiful dolls, beautiful kitchen items for kids to play with, and then ice creams. So I took this 900 and we went with my younger brother. Because saa zingine nilikuwa natoka shule, then we passed through where my mother was working. Tunakaka kidogo, then ndo tunaenda. So this day, I took the money, tuk tuk, down, town, supermarket. Supermarket kwa duka mamangu. And my mother is like, "Mmetoa pesa wapi? Mmetoa pesa wapi?" Hakuna. So it went like that. We came back and the mama started complaining ati, "I've been losing money. Nimekuwa nikipoteza pesa hapa kwa hii nyumba jamani. En jachien mane modonjo ohala?" Kumbe she doesn't know this innocent baby girl walking around ndo mwizi. Yani nilikuwa napenda soft life. Nilikuwa napenda soft life, but my mother was struggling those days. She was really struggling. Mungu nipe pesa nilipe mwanamke jamani. So she could not, let me say, nilikuwa na tamaa. Nilikuwa na tamaa mingi sana. Nilikuwa napenda soft life. I go to school, I carry a nini of yogurt, I carry some extra 100 shillings, I carry food. I was in primary school, si high school. Sasa hii nayo mama aligundua juu aliambiwa pesa imepotea. Hiyo tunasema pesa imepotea. Faith was there. Alikuwa na mtoto, akatoka na akaacha tu mtoto all of a sudden. Then she took her brother and then they went. Wakaenda. Then msichana anarudi na mkate full. And then this woman was like, "I'm fed up. No, today I have to tell your mother." Though alikuwa anajua mamangu alikuwa ananinyorosha hizo siku nilikuwa naiba 50. 50, 100, 50, 100, 50, 100. Alikuwa anajua mama yangu atanikanyaga. But no, those days my mother was not telling people that I was stealing her money. Alikuwa ananyamaza. Ananitandika vizuri, ananiacha tu.
Lakini natandikwa kesho akisearch bag yangu niko na 50 katikati ya kitabu msichana alishaiba usiku. My friend, that day I saw dust. Nasahau. They used to cane my elder brother. Brother yangu mkubwa huyo msanii pasi. Huyo mwenye ananitaka chokora. Alikuwa anachapwa na mimi sichapwi juu sijaiba pesa. My mother used to suspect her. Yeye ndiye alikuwa to suspect him, sorry. Juu yeye alikuwa mtoto asikii maneno, kichwa ngumu, hapendi kanisa, but now I was the opposite. Me nikiambiwa nifanye kazi nafanya, I go to church, I'm very obedient, but I was a very big thief. Hey, I was cunning. I was very cunning. Alikuja akaambia mama yangu. Na that day my mother came home, akapata tumenunua mkate. United ile ya yellow. Akauliza mkate imetoka wapi? Then unajua tu like siku unafanya vitu haraka haraka mpaka the mother is like, no, something is wrong, something is wrong somewhere. No, hakuna, kuna shida mahali. Na kulikuwa na shida. Mama akakuja akanisema. Nilichapwa hiyo siku. Na mamangu alikuwa anachapa mtu na anything that comes her way. Hizi lamps za kioo, hizi taa zilikuwa zikiitwaje? Not nyangile, this other one. Kuna this other one that ilikuwa na ka kioo hivi, then in the evening you wipe it off. Hadi kidogo nachomwa na chai. And then she was like, yani I've been beating your brother here left, right, center, na kumbe ni wewe. Unaenda na mimi kanisa unajifanya oh nini nini, kumbe ni wewe. Mama ni mama tu, alinichapa akarudisha that money, alilipa huyo mama, kaniacha. Sasa ni kama siku zangu zilikuwa zinafika. Then tena pole pole wizi yangu inanitoa kwetu. I go to my aunt, my sister's mother stays in Mowlem. That is where she's married. And then kitu inanitoa kwa nyumba yetu on a Saturday and we go there. By that time my auntie was selling fish. I go there with my partner in crime, my younger brother. Na yeye senye anachapa yeye hafanyi chochote. But now my mother had a best friend. By the way, thank you so much to that woman. Juu kama sio yeye, sijui. So we went to my auntie's. Nitawaambia kwa nini nawaambia thank you. We went to my auntie's place. Alikuwa akiuza samaki. Na nilikuwa najua pia mahali anaweka pesa. So this day I come, nimefika, nimeenda ku turn on music. Music uko kwa bedroom. Nimeenda kuweka music kidogo tujibambe bambe hapa tukikula. Napata 600. Napata 600. But ile ilikuwa wizi mbaya. Imagine I took that 600. My auntie was not around when I was coming. Then I take the 600. I tell my brother, no, we can't stay here. Let's go. Pesa inaniwasha. Pesa inaniwasha. Na hiyo ni wizi mbaya. Ukiiba unafaa unakaa unangoja mwenye nyumba anakuja mpaka unajifanya fanya ndio ajue si wewe. Mimi nilichukua pesa yote nikaenda. Tukaenda na brother yangu, we went. So my auntie came back, but unfortunately she didn't find us. But aliambiwa they were here. Until she was like, kwa nini wamekuja na wameenda? Kwa nini wamekuja na wameenda na tomorrow they're not going to school? And then now, kumbe the money was not hers. The money was for the husband. Now my uncle. The uncle comes and he was like, give me my money, bitch. My bad. Give me my money, mama. I want my money. I want my money. Nimekuwa na 600 hapa nimeacha na it's not there. Watafute pesa, watafute pesa, watafute pesa. Mimi just hizo nisha, mimi hata sijui hizo vitu sijui. Sasa ndio wanaambiwa na the other people ati ebu ask your sister's kids, they were here. Wamekuja wamekaa dakika 2 tena wameenda. Hata nimeshangaa kwa nini wameenda. Sisi we went and it was getting late. So hakukuja kwetu. Kumbe she called my mother. Akapigia mama yangu akamuexplainia. Then the following day now on Sunday, ministers walikuwa wanaenda mahali, ministers wa kanisa, and my mother was going too. So we had the whole day for ourselves. Plus my elder brother alikuwa ameenda camping ya scouting, so he was not around. He was going to come back on that Sunday around 4 huko jioni jioni huko, alikuwa ameenda camping ya scouts. Sasa sisi ndo hao. Asubuhi mamangu ametoka tu, tumemsindikiza hadi kwa barabara. Tunarudi kwa nyumba haraka haraka, tujivae, tung'are. Tuskys. Tuenda Tuskys, sisi tuko na pesa. We have money, we have money. Tukaenda Tuskys tukanunua ice cream, tukakula mahamri. Kidogo kidogo pesa ikaisha, 600 yote ikaisha. Hata pesa ya kurudi mpaka Nyamasaria hatuna.
Tunashika tu miguu tukiimba, tunashikana mikono, mimi na brother yangu mdogo tunaenda na Nicholas. Kumbe tunafika hivi kwa boma, tunafika hivi kwa land, kwa plot, si boma, plot. Tunapata my aunt is seated over there na ameongea. Kumbe those other kids were saying the way I bought a lot of things yesterday. I bought milk, maziwa mala, nikanunua cake. Akasema so mwenye ako na hiyo pesa ni huyu. Mimi nilikuja kama nalia sasa juu sasa nishajua kumeharibika. Kumeharibika, plus my mother is not around. She's coming back on Tuesday. Walikuwa namuuliza sijui siku mbili. She was not around. So I was like, this woman is coming back and I'm going to die. Of course I'm used to that. Mimi nilizoea kupigwa. Then Nicholas alikuwa mbaya, yeye akipigwa kidogo pa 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 shaongea. Fendi alichukua hiyo pesa akanipea 5, akanipea 5. Shit. I don't work with you again. You are a bad businessman. You are a bad business influencer. I will not work with you again. But I just find myself again working with him tomorrow. Now it's on Tuesday. My mother is coming back from whatever place they went. And this time round, she's coming with her friend Jerusa. Jerusa comes. My mother is not doing anything. She knows very well I took the money. Plus the neighbors, majirani wote wanajua nimekuwa mwizi sasa, mimi nishakuwa jangili. My mother is like, so tomorrow I want to take you guys tomorrow. I want to take you somewhere tomorrow. And you will go stay with Auntie Jerusa there until I make up my mind that you will never take something that does not belong to you. And I just hear their whispers, ati Watergi Central, Central Bear. I have somebody there who will help us. They'll be fine. Because if you don't stop, it's getting worse and it might get out of hand. So we just have to take them there. And my mother's like, mi hata nimechoka. Huyu msichana, mi nishachoka. I'll just take them there. Asubuhi nafika, I'm telling Nicholas, Nicholas, me, I'm going. I don't know where I'm going, but I'm running away. My aunties are like, no, don't do something like that. Now there are a lot of phone calls in the morning. Phone calls ni nyingi. My brother is back. He doesn't know what is going on, but yeye alikuwa anaenda nyumbani that Monday. That Wednesday now. He was going home. Kulikuwa kumefungwa. Watu walikuwa yeye alikuwa anaenda nyumbani. Sisi tubaki. You know what happened? I'm telling Nicholas, you know where these people are taking us? You know, he's small, bado ni mdogo though, lakini alikuwa anashikanisha. You know where these people are taking us? We are going to a police station. And these people are going to beat us as hell. And we'll go to jail. We are going to jail. Shit. Now Nicholas starts crying. And the moment he starts crying, my mother's like, unalia nini we mwizi? Mwizi! Unalia nini we mwizi? We tukafika Central. I wanted to run, honestly, nilikuwa nataka kutoroka. Na ni kama walisha realize. Kwa tulifika kwa hiyo kona kulikuwa na magari za Nyamasara by that time zilikuwa zinasimama KCC hapo kwa maziwa. I was like, tukifika hapo mimi napotea. Juu mimi nilikuwa najua town. I was very small but I was very naughty. Msichana angepanda gari asimame kando ya mtu ajifanye ako na huyo mtu na silipe pesa. Nikule naye kitu nikienda madondo. Tukafika police station na kuambia tulipewa the beating of our lives, especially mimi. Nilichapwa, wananiambia ndio nimeweka pesa hapo, iba, chukua uende na nilitandikwa. Na you know again huko Central I wanted to run, but now those days the side tulienda side ya watoto, unapita ofisi, unapita ofisi, sasa unapita maofisi hivi ndio ufike kule mwisho, hauwezi kimbia. Nilichapwa huko chini ya miguu hapa bana. I was given the beating of my life, me and my brother. And then tulipelekwa cell, tulipelekwa kwa cell ya wamama, mimi na Nicholas tukawekwa cell. Then we started praying. We had our worst moments over there. Ooh. We had our worst moments. Then the following day, now on Thursday, we were taken to court ile iko Kibuye. And then hata sielewi kesi, tuliambiwa tumeweza sema yes, then tukapelekwa remand. Now one thing I didn't like about remand is there were specific days that munasimama kila mtu kwa circle, watu wote, unasema kesi ulifanya, now you vow you will never do it again. And then you had rules over there.
No relationships, no I don't know what. Yani I didn't like me, I was telling people that tumepotea. Tumepotea. Hadi those our leaders were telling that tumepotea because over there we had a head girl, a head boy. Tumepotea. Tulipotea tukaokotwa. It was bad. I stayed there for almost 2 months. Kwanza 2 months. Siendi shule, niko tu hapo ndani. Then I was like, I don't want to see that my mom again. I don't even nikitoka hapa, unajua nilikuwa napatana na watu wengi na watu wako na different mentalities na mindset. So I was like, nikitoka hapa sitarudi na sirudi kwetu, naanza maisha yangu. Somebody's at the door. I was getting, sijui ni bad influence ama tu nilikuwa nafikiria vibaya. Yani the kind of people I was meeting over there walifanya nikakuwa na bitterness mbaya mbaya. Then after, kumbe I didn't know Nicholas alikuwa anatolewa wa kwanza. Sikujua. Sikujua. Nashtukia tu naenda court then there was a routine. Nawaambia kuna routine ya kusoma, siku ya kusoma kesi yako unasema na hutawahi rudia. Siku ya kusoma rules, commandments, sijui whatever. So there's this time again, all people are going to court assembly. They call names, you get ready, tomorrow you are going, you are appearing to the court. I didn't know my brother was being released the following day. Na kumbe that day my mother came. Na nilikuwa nishasema mamangu alikufa, mimi sina mzazi, nimepotea. Sasa hapa lazima tena niseme ukweli. What did you do? And how did you find yourself here? Mamangu akaongea, mamangu aliongea maybe akaniletea kwa viatu na nguo, hata sijui hizo viatu ziliibiwa hiyo siku. Watu naye ni wezi huko ndani. Aliniletea kwa viatu hiyo siku na nguo, plus Nicholas aliletewa nguo zake juu the following day alikuwa anatolewa. Nikaacha peke yangu. Kwanza huyo mwalimu tu alikuwa anasema tuache tu yabaki hapa akule adabu, bado atatoka next month. Nilikaa huko and now they kept on calling me off. They kept on calling me, they talked to you. Of course, we had psychologists, we had these therapists over there. They talk to people because watoto wengine waliua watu ni wadogo, wengine, yani tu people have different stories. Na some of them were running mad. Asubuhi unasikia mtu amepiga nduru saa ya kuclean. So they kept on talking to me, wananikumbusha makosa yangu. Mpaka now one day I had to carry the shame and stand in front of everyone. And I was like, people were telling me, oh, you are pretty, you are, watu walikuwa wanajua mimi ni msichana mrembo. Juu nilikuwa nataka kuvai kukuwa miss that whatever. I was very small and I wanted to be a miss over there. And I was like, hey, huyu miss anataka kusema yeye aliiba. I had to carry that shame one day. Nilisimamishwa nikaambiwa. Kwanza nilikuwa napenda kufanya kazi saa ya hiyo parade. Mimi niko kwa jikoni saa hizo ndio nafanya. Hiyo siku nikaitwa. Where is Juma? They used to call me Juma. Where is Juma? Call her. Come over here. Now tell us, what did you do? How did you get yourself? I talked. And then I talked. I talked. And then people clapped. I will never steal again. And that is how I stopped stealing from that day. Actually, it was my aunt. Pesa nimeiba ya mwisho ni ya auntie yangu. 600. Imagine 600. But I just believe I was meant for greatness. Mi si wa kuteseka. Hata mamangu anasema si wa kuteseka hata kidogo. This video is not going to be, I'm not editing this video. I'm posting it the way it is. That is how I spent my time in the children's remand. Unaona ukienda sahi lottery, uteremke hivi kuna ka nini hapo remand, children's remand. Watoto wanaekwanga hapo, watoto hawasikii maneno, wanaiba pesa za wazazi, kichwa ni ngumu, wanasijui vuta bangi, machokora. They take them there. That is how I ended up staying over there for 3 good months before I was taken out to my mother. Kumbe mimi sikujua wako na makesi, my grandparents, people were complaining, how could you do such a thing? But let me tell you guys, it was the best choice that woman made for me. Honestly, ningekuwa nishauliwa. Juu sasa ningeiba pesa ya mtu, nobody. That is the best choice that woman made on my behalf.
As much as people take it sijui aje, but thank you so much for watching. I don't want to start being emotional. I'm not a thief nowadays. Yeah, let's meet in our next episode of Storytime. I tell you how somebody tried to steal my phone in a club. I'll share story.